Yeyote unayeabudu sanamu, napiga goti mbele ya sanamu, natoa sadaka, wewe sio Mkristo, ni mpagani. Hilo tendo sio Ukristo, ni upagani. Mungu amekataza, utatupwa jehanamu. Hakuna anayeabudu sanamu hata mmoja, hata kama ukaambiwa ni ya Yesu, anaingia mbinguni hata mmoja. Na kuabudu sanamu haumpendezi Mungu, na mkera Mungu kuliko dhambi nyingine. Soma Isaya 42 mstari wa 8. Mungu ana ushirikiano na sanamu. Matendo ya Mitume 17:25. Kujaribu kuhisi Mungu anaweza kawa ni mfano wa hii sanamu ni matusi, ni ujinga mkubwa sawa na Isaya 54. Wewe ambaye unaabudu unafikiri unamwabudu Mungu, hapana, unamwabudu Mungu sanamu na utakwenda kuchomwa moto. Yohana 4:22, Mungu wa kweli, Mungu ni roho, na unamwabudu huyu Mungu wa kweli, unamwabudu katika roho na kweli bila kutumia kielelezo chochote. Usivae sanamu yoyote, usipige goti mbele ya sanamu, utaenda kuchomwa moto. Ni Mwalimu Chris Deogratias, karibu katika Goshen One Injili na Ushuhuda TV, ujifunze mengi. Hii ni siri toka kuzimu. Karibu, bariki.